Amos 6:3 na ufakasari yale maneno. Maana huyo mtu wa Mungu alikuwa na nywele ndefu, lakini alikuwa mtumishi wa Bwana, lakini alikuwa anasema haya, anasema. Asante, Mungu awe pamoja nanyi. Ile ilikuwa ni fundisho kabla sijaenda kwa mahubiri, na Mungu atusaidie. Naenda kusoma kitabu cha John chapter 9 verse 1 to 7. Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata akazaliwa kipofu? YESU akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyepeleka madamu ni mchana, usiku wacha, wasipoweza mtu kufanya kazi. Muda ulipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yule mate, akampeka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda, nenda ukanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na akanawa, akarudi anaona. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, hii ni kitabu chako, andika nako. Baba, ninapokaa mkao huu Jehova, Baba upate kuubariki na wanaousikia Jehova upate makao ndani ya mioyo yao. Kwa YESU naomba, amen. Asante. YESU alipokuwa anatembea aliona mtu kipofu. Wanafunzi wake wakamuuliza, ni yupi aliyofanya dhambi? Ni huyu mtu ama ni wazazi wake? YESU alisema, si wazazi wake wala si huyu mtu, bali kazi ya Bwana ipate kudhihirika ndani mwake. Bwana YESU apewe sifa. Bwana YESU apewe sifa. Ili kazi ya Bwana ipate kudhihirika ndani mwake. Kwa maana wale watu Mafarisayo, mtu akiwa mgonjwa, hao walikuwa wanaamini ya kwamba ametenda dhambi. Ni dhambi imefanya yeye akuwe mgonjwa. Hata watu wa siku hizi wengi, mtu anapokuwa mwenda simu, kitu ya kwanza nyumba yao iko namna gani, walifanya dhambi ama walifanya mambo fulani fulani mahali fulani. Lakini hapa YESU anasema huyo mtu hakufanya dhambi wala wazazi wake, na lakini kazi ya Bwana ipate kudhihirika, YESU apate kujulikana ni Bwana. Kwa maana walipokuwa wanaendelea wakauliza huyo mtu, YESU akatema chini mate, akafanya tope, akampeka kwa macho yake, akamwambia, nenda ukaoshe kwa Siloamu. Alipooka Alikuwa anaona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Yesu alitema mate kwa udongo? Nikujiulize, kwa nini alitema mate na akafanya tope, na huyu aliyezaliwa kipofu alipopeka macho yake akamwambia nenda ukaoge Siloamu. Alipooka akarudi amekuwa mzima anaona. Na neno linasema ilikuwa Yesu atende kazi, yani hiyo Siloamu ilikuwa ni yule aliyotumwa, yani ukimrudia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kipofu alipata kuona kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa ajili Yesu alianza kutambulika. Kwa maana watu hawangeweza kuamini, na hata inaniambia Mafarisayo hawakuamini huyu kipofu alipona. Na majirani waliamini kidogo, walisema anafanana naye na lakini si yeye. Lakini aliyekuwa kipofu alisema ni mimi niliyekuwa kipofu, sasa naona. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, yule aliyekuwa kipofu alitangaza Ukristo wa Yesu Kristo, lakini majirani walifananisha na yeye, anafanana na yeye, alikuwa maskini mwenye kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Walimfananisha na kipofu, lakini yeye mwenyewe akatambua. Lakini Mafarisayo hawakuamini mwana wa Mungu anaweza kuponya. Walienda kwa wazazi, wakauliza wazazi wake, huyu mtoto wenyu amepataje kuona? Na huyu mtoto wenyu tunadanganywa ni kipofu, alizaliwa akiwa kipofu. Wazazi wakasema, yale tunajua mtoto wetu alizaliwa akiwa kipofu. Na ameonaje? Wakasema hatujui, na lakini mumuulize yeye, ni mtu mzima, ajieleze. Bwana Yesu apewe sifa. Ajieleze. Na yeye alipoulizwa aliwaambia, mimi nilikuwa kipofu na aliye niponya ni nabii. Ameokoka pale, ametambua Yesu kuwa nabii, na akanifanya nikaweza kuona. Lakini Mafarisayo hawakuchoka, waliendelea kumuuliza. Waliporudi kwa wazazi wake tena, wazazi, huyu aliponyaje? Wazazi wamejua alikuwa kipofu, wazazi walijua huyu mtu Yesu ametenda, lakini walikuwa na kitu inaitwa uoga. Hakuweza kusema ni Yesu ametenda haya maajabu. Wazazi wake waliogopa Mafarisayo, kwa maana wana masheria, wanaona katika ile sinagogi wametoa sheria, unaposema Yesu utafukuzwa ndani ya sinagogi. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Tuna watu hata wakati huu Yesu anawatendea mambo, lakini hawawezi kusema Bwana amenitendea. Kwa nini? Kwa shauri katika mazingira anapokaa. Hawezi kusema Yesu anaweza. Yesu aliponya mtoto wangu akiwa kiwete. Yesu aliinua nyumba yangu. Hata wakati ule Mafarisayo hakuweza kusema, wale washiriki waliokopa. Na ndipo mimi namwambia Yesu anapokutendea na unapomwamini, Yesu atatenda, na atatenda hata yale makubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anaponya. Yesu anaokoa. Yesu anainua. Tunapomtegemea Bwana, nyumba ambazo zinaanguka, mtegemee Bwana. Namwambia Yesu anaweza. Hakuna kitu inashinda Yesu Kristo. Mradi ukubali. Mahali umekuja, kubali Yesu anaweza. Chukua imani, Yesu anaweza.
Katika tatizo ambalo uko nalo, weka Yesu anaweza. Imani inakuja kwa yale mambo unatarajia na yale ambayo hujaona. Ukiwa wewe ni mgonjwa kifua ama wewe ni mgonjwa aina gani, kuwa na imani unaenda kupona. Ninapoomba umenipatia kazi iliyo rahisi. Toka kazi ya pona katika jina la Yesu, unapona kwa maana una imani. Unajua shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Yesu aliposulubiwa akawekwa chini, ndiye alienda na huyo shetani Lusifa. Alipojiinua juu akiwa juu mbinguni, Mungu alimwambia hapa si mahali ya kujiinua, akateremshwa hapa chini. Na ndipo alipokuja hapa akawa anatawala. Yesu akiwa juu mbinguni akaona sio vyema, akashuka akakuja chini, akashika mimba ya Roho Mtakatifu, akazaliwa tukafanana naye, akatembea ulimwengu akihubiri neno la Bwana, wagonjwa wakipona. Alipoenda msalabani akawa amemaliza shetani. Shetani hana uwezo. Shetani hana uwezo. Ndipo mnaona watu wamechaguliwa. Mimi niko katika Kabiro, Mungu amenipatia nguvu za kung'oa mapepo. Tuna mwingine hapa mahali ingine, Mungu amempatia nguvu za kutenda kazi mahali pale. So ninaposimama kwa madhabahu, that means I have power to fire Satan. I have power to kataa mambo ya shetani. Na hata kama wewe ni kiwete katika maisha yako, Yesu atatenda maajabu. Yesu atatenda makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anaenda kutenda makuu. Yale Yesu alitenda, alituandikia akasema, nyinyi ni wanafunzi wangu na endeni ulimwenguni mkiomba, mkifukuza mapepo, nami nitakuwa pamoja nanyi. Lakini tuna mapepo ingine Mungu anakukatasha. Tuna wakati mmoja nilikuwa nyumbani muda wa miezi miwili, msichana mmoja namjua vizuri, hata alipokuwa kwa Bwana akashindwa mahali pa kwenda, nikamuweka kwa nyumba yangu pale mahali tulikuwa tunakaa. Nancy, ukiwa unaweza kukumbuka, nilikuwa nakaa na mtu nikisema my uncle, akaona ameenda kwa Paunza, ikawa na shaka. Na alipokutoka alibarikiwa mahali alienda, na sikuweza kumuona kwa miaka kadha wa kadha. Lakini nilipokuwa nyumbani, ndugu yake alinipigia simu, Janet amekuwa wazimu, na nimeenda kumtoa kule airport hapo Kawangware. Watu walijaribu kutafuta namba yake na wakapata namba yangu hapo hapa. Na nilipoomba nikaona nguvu zangu haziingii, haziwezi hiyo pepo. Nikamuuliza pepo haina gani? Kaniambia yeye hata amefungia kwa kitanda, ni wa kuruka na kutoka, hata hawezi kuingia kwa gari. Kamwambia mlete aende kwao kule Isuha. Kasema hatuna pesa, lakini huyu mpaka tukomboe gari. Yale yalikuwa mapepo ambao alijitafutia kwa fedha. Kwa maana alipofanyiwa mambo yao huko, aliporudi akasema ndugu yake aliyomsaidia ndiye anamroga, na hakuonekana yeye. Alipotoka alikuwa amewacha mama yake kwa muda, vile aliponiwacha mimi. Tumekuja kuona kusikia magonjwa. Hawa wameingia katika mambo ya kutafuta pesa. Hata mimi nilionyeshwa huyu ameingia dini ingine, dini mbaya. Na alipoenda kwa watu wabaya, kwa maana tuna miungu ndogo ndogo kule kwao, Aliweza kuponya kwa maana wanajua hiyo, na akarudi. Waliomsaidia wote wameitwa warogi, hata wazazi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo nasema sisi watu wa Mungu, Mungu ninapotaka kutoa ule shetani yako ndani yako, nitaomba kwanza. Sitafanya kazi kabla sijaomba. Ninaposumbuka kwa nyumba, ninalala mahali nikiomba Yesu Kristo, hata kama ni shetani haina gani, nimevaa silaha za Bwana na nitashinda, na magonjwa itatoka na wagonjwa watapona. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tuna mengine watu wanajitakia majini,
Kwa maana huyo aliingia katika majini.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa ni majini na Mungu akaniambia hiyo hapana. Hata kama ni mjomba yako, hayo ni mengine. Wewe hutaiweza hiyo, wachana nayo. Yaani unaona unakuwa blocked. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliweza kuponya huyo kiwete ili kazi ya Bwana ipate kudhihirika. Tuna mambo mengine inapokujia nyinyi, si ati mmefanya dhambi. Mafarisayo wenzenu watamwekea maneno, na lakini hiyo ni Mungu anataka mchungaji aombe yale mambo yatoke, jina lake lipate kudhihirika. Watu waseme Yesu anaweza. Jumapili tulipoomba nimepata ushuhuda, yule alikuwa amefungwa, kwa maana nilihubiri injili ya kusema tuna yule mama alipoombewa na Elisha akaenda mahali akawacha mali yake, na lakini aliporudi after 7 years, alipoenda kwa king alikuwa ameshindwa. Kumbe yule mtumishi wa Bwana alienda akawa anamuongelesha, akamuuliza mtumishi wa Bwana wakati ule, huyu Elisha ama Eliya alikuwa anafanya nini na nini? Mtumishi wake huyu Gehazi akamweleza ya kwamba aliponya mama moja na akafufua mtoto wake. Huyo mama alipokuwa anarudi ana doubt, ile shamba niliwacha nitaipata kweli kule? Kwa maana prophet alisema after 7 years nirudi. Lakini Mungu alitenda miujiza kabla hajafika kwa prophet. Tuna mtu malaika Mungu amemleta, anaongelesha uzuri wa huyo mama na ule mtumishi aliyokuwa. Alipokuwa akaambiwa, akasema, King, nimekuja kwako nipate shamba yangu na nyumba yangu. King kwa shauri malaika alimuongelesha akamwambia, hata vile vitu for 7 years vilivyokuwa vimepandwa vyote utalipwa. Ndipo nilisema vyovyote ambao mlipotesha kwa mambo maovu kwa shetani, Mungu atamrejeshea mmoja aliyokuwa amefungwa, ushuhuda wa kwamba amepata mahali na ataenda kule Somalia. Na nikajaribu kuwauliza, Somalia ni nchi nzuri? Kaniambia Somalia siku hizi ni nchi nzuri. Licha ya watu wanasema Somalia sio mbaya, tunatembea hata usiku. Najua Mungu akikuletea kitu lazima na wewe ujaribu kuiongea, ujue iko namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anatenda na Yesu ako tayari kuinua wale wake, wale ambao wanamkimbilia, na mtaona mambo makuu makuu ambao Yesu anaenda kufanya. Na unapoingia hata mambo unaona umeingia, mambo yanakuja kwako. Kama haya nasema ugonjwa wa kipofu, watu wanasema hii ni mambo ya ukoo. Wengine wana question our Lord Jesus Christ, why me? Kwa nini mimi nipate mambo kama haya? Kwa nini mimi Yesu nipitie mateso kama haya? Kwa nini wengine wasione haya, mimi ndio naona? Yesu anasema, alimwambia msiseme hivyo, ambie Yesu, Baba, haya ya niko nayo, lakini wewe ndio mponyaji. Kwa maana Yesu sio kulingana naye mbona amekuwekea, hapana. Haya ni mambo yamewekwa, jina lake lipate kudhihirika. Aonekana amekufu na wewe unaanza kuquestion, why me? Kwa nini mimi ndio nafanyia hivi? Kwa nini kila siku mimi tu ndio nafanya haya maneno? Kwa nini magonjwa tu inakuja kwangu?
YESU ako, mwangalie YESU, ita YESU, mwambie Bwana, nimekuwa mgonjwa kifua. Bwana, mambo ya watoto wangu kwa nyumba yangu haiendi mzuri, na YESU mimi niko ndani yako na nimeingia ndani, umeingia ndani ya moyo wangu. YESU, suluhisha haya maneno. YESU anasema atasikia, usiweke vikwazo. Bwana YESU apewe sifa. Mwingine anasema leo nimerogwa. Ukienda kwake ng'ombe ilikufa, unaona majirani ndio wanafanya mambo haya. Wewe unaangalia majirani na wewe ni mtu wa YESU Kristo. YESU ndiye anapeana, YESU ndiye anainua, YESU ndiye tajiri. Wacha mambo ya jirani, wacha mambo ya urogi, angalia msalaba wa YESU Kristo, na YESU atakuokoa, na YESU atashinda. Bwana YESU apewe sifa. Bwana YESU apewe sifa. Bwana YESU ainuliwe. YESU ndiye anashinda. Mradi tu umeshika jina lake, umewacha mambo ya ulimwengu. Kwa maana amesema ya kwamba unapoenda kwake ulimwengu itakukataa. Rafiki yule mlikuwa naye atakukataa. Rafiki yule mlifanya